Paka Elelele.
Mukogo. Mukogo.
Maua apaki.
Mukogo.
Elelele.
Mukogo.
Dina na paka.
Mukogo.
Elelele.
Mukogo.
Hatari sana. Tunaisubiria hii.
Ah, hii inakuja balaa.
Itakuwa na waumini wengi sana. Maana unajua Dar es Salaam wapaka mkorogo wengi.
Wow, ukifanya marufuku, ukipiga stop stop, watu tunadhalilika, watu watajifuta usoni, mama hatari kama utango tango.
Ah, tuko wengi.
Fanya mchezo nini wewe?
Hebu imagine saizi iwe stop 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 stop. Tutapishana hatujuani.
Hatari. Dina bwana, leo tulikuwa tuna ugeni hapa mkubwa sana hapa na Elizabeth Michael Lulu. Kitu ambacho kijui yuko njiani sasa hivi anakuja. Lakini pia Kuna kitu mbona kinaendelea leo kupitia EFM, sawa?
Ana ugeni humu ndani?
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikuulize, hivi mahusiano yako na Lulu yakoje?
We are naweza nikasema nampenda na yeye ananipenda.
Hivi nakusikia kweli? Hebu sogelea mic.
Okay. Naweza kusema labda tuko vizuri. Tuko vizuri. Yeah.
Si kuna wakati alikuwa designer wake Lulu,
Mko vizuri.
Yeah, huwa alishai kunivalisha.
si ndio alikuvalisha nguo kwenye homa?
Yeah. Yeah, exactly.
Lulu alimvalisha Maua eh?
Ndiyo, ndio alikuwa stylist wake.
Ah. Sawa. Sasa na ukiangalia hivi karibuni Dina, Lulu ametoka kufunga ndoa na boss Majay, sawa? Na katika posti moja ya Maua Sama aliposti akakome, aliposti akaandika kwamba hongereni sana lakini waambieni na wadogo zako. Unaikumbuka hiyo posti Maua? Ni posti ilikuja pale chini. Unaona vizuri, ukaweka cha hashtag pale waambie na wadogo zako. Yaani kwamba ulikuwa unasema unamwambia Majay awaambie na wadogo zako. Na katika habari za funufunu Maua, bosi wa Lulu. Sio mume wa Lulu, bosi wa Lulu. Inamsemekana ndo bosi wako na ndo karibu kwenu ulipoanzia. Kuna kitu cha kweli kwenye hilo?
Yaani bosi wa Lulu?
Bosi wa Lulu.
Unanichanganya?
Mimi mwenyewe sijamuelewa.
Kaelewa.
Mimi
Yaani ukisema
Bosi wa Lulu.
kama ubuyu fulani.
basi sema labda manager wa Lulu or something like that.
Of course. Sasa ndio kwa meneja wa Lulu ambaye ndio meneja wake Maua Sama, ndio kichofanya kwamba na Lulu karibu kwenye hilo.
Toka zamani Lulu alikuwa ni mtu wa kusupport kazi zangu. Amekuwa ni mtu toka naanza na Mabani Uwe, Sisikizi ile. Alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi. Hapo kipindi tulikuwa hatujawahi kuonana wala nilikuwa sijawahi kuwa na ukaribu naye, ila ni mtu tu alikuwa anasupport na ananisupport. And then as the days goes by tukawa tuna ile tu ukaribu wa kawaida, lakini kweli tuna share manager. Naweza nikasema manager wake ni manager wangu pia. Yeah.
Na hiyo meneja yake Lulu ndo meneja yako wewe pia.
Ndio.
Na kuna kitu kinachoendelea Maua baada ya meneja wako kwamba Maua
Kwamba ni yes, vitu vingi vinaendelea, ni mtu ambaye tunafanya kazi.
Na sio kazi.
Wewe umeuliza swali gani wewe?
Mimi nimeuliza swali, nimesikiza Maua ananiwahi, Maua ananiwahi, mbona wanitoa wananihamisha?
Mimi mwenyewe hata swali lako sijalielewa.
Yaani meneja wa Maua,
Nyoosha swali, kumbuka.
Waone wale.
meneja wa Maua. Sikia, ambaye meneja wa Lulu.
Waone.
Umesikia vizuri eh?
Kafanyaje?
Mnakuwa na Maua kwamba huyu ndio mumeo aliyekuoa kisirisiri.
Ah, sitaki. Mimi nimeolewa. Ah, kumbuka unanitia riski.
Kwa hiyo Maua ameolewa kisirisiri.
Sijaolewa mimi.
Kisirisiri.
Ana ndoa ya siri.
Kisirisiri.
Sijaolewa jamani.
Unajua kuna ile ndoa ya serikali, ukaa na mtu miezi 3 ni mumeo.
Ndoa. Sasa hii ya kisirisiri yenyewe official.
Sio kweli jamani, kumbuka. Sio kweli.
Lakini kweli una date na meneja wako?
No. Sai.
Sema ndoa ya Maua.
Jamani.
Hiyo ndoa ya Maua mimi mwenyewe kama nimeielewa hivi. Yaani no yake
Jamani
Eh?
yani haijatoka.
Maua.
Msami sema wewe.
No yake imetoka hapa, haijatoka huku kwenye moyo. Yaani kama no fulani imetokea hapa.
Nini lakini Msami, mbona ufurahia? Mbona
Na tumeongea hivyo Msami.
Mimi mwenyewe nishai kusikia huo ubuyu.
Msami sijakufurahia.
Huo ubuyu mimi nishai kusikia.
Ulipotajwa pale na mambo ya matatu, mimi nimekutetea Msami.
Ah, huo ubuyu Dina, mimi nishai
Na wewe umeusikia.
Na sasa si ubuyu tu.
kusikia huo ubuyu. Yaani nikataka nimuulize huyu ujue mimi kama kaka yake. Kwa hiyo mimi nataka yeye mwenyewe leo athibitishe.
Nathibitisho ndio hapo kwenye uondo kwamba je, Maua hajawahi kuposti mtu akuonekana labda ana mahusiano na mtu kwenye page yake au labda kama maisha ya kawaida tu hivi.
Ila jamani kumbuka.
Maua ni msiri sana.
Ila ameshaweka wazi ana
Naomba niongeze
Ana
mahusiano.
msisitizo.
mahusiano.
Wakati napigiwa simu ya kushiriki kwenye huu wimbo, meneja alikuwa deep sana.
Ndio ajulikane nani.
Yaani meneja msisitizo wake ulikuwa yani ni wa hali ya juu. Please Msami, please.
Jamani.
Yaani please please nzito.
Unaona kabisa hii ina hisia ndani yake. Mambo ya kifamilia.
Sasa bahati nzuri Dina Maua mwenyewe yupo hapa na amekuja kwenye uondo, kuja na Nyoshi, kwa na Msami.
Waone.
Hebu tuambie Maua kwamba kwa sababu tumeuliza hivi sio kwa ubaya, ni kwa uzuri.
Jamani.
Wewe ni mwanamke, una hisia pia, una matamanio. Je, kwamba inaonekana Maua kwamba bwana meneja ndio
Ndio mumewe.
Ah, no, no.
Maua, msema kweli, macho yako juu angalia kwenye kamera za watu.
Maua, msema kweli mpenzi wa Mungu, usikae na kitu ukavimbiana kama yule baba ambaye tumepost Instagram.
Unaniangusha Maua.
Nikamtoa roho.
Maua. Ni kweli Maua kwamba meneja ndio zigo lako?
Ah, zigo langu vipi jamani?
Yaani ndio mtu ambaye una date naye. Unaona vizuri, tusitaki kuficha mambo, ndio mumeo.
Kwani wewe mbona discuss ya kwako kumbuka, lakini Tu ya discuss hapa.
Mimi mengi nayo. Ah, ibidi kwa ni hilo tu, twende sawa.
Hamna bwana, sio kweli.
Kwa hiyo hizi tuhuma zinatokea
Tunafanya tu kazi, tunafanya kazi kama unavyoona chuchumaa ndo hilo imekuja na nyosha hapa tukuja kumchojoa chuchumaa.
mpaka saa 7 usiku unafanya naye kazi nyumbani kwake meneja.
Yanga wamefungwa jana unajua.
Sawa, ndio mpaka saa 7 moja moja bao moja tu.
Lazima
Nimesema.
Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa kwenye media.
Mawili media. Maua unapata dhambi kubwa sana.
Yaani mimi kama ndo mimi bwana, mimi kama ndo mimi ndo bwanake bwana meneja, unakataliwa kwenye media.
Anasikia mimi bwana meneja.
Hadharani.
Hadharani baya sana.
Nisha kuyumbisha ujue nikanyimwa penzi. Kama hivi interview nikayumbisha. Kwa makini.
Sasa wewe unadili na wanawake, wanawake
Hapana, Maua ni kitu kibaya sana kwa sababu huyu kaka unaonekana ana chachu
Wanawake wanakuwa sensitive.
Eti Nyoshi, meneja wa Maua si unamjua vizuri?
kubwa sana kwako.
Maki.
Eh. Unaonaje? Hiki kinachozungumzwa ni uongo uongo?
No, kikweli mimi naisikia ni hapa. Unaona mimi naisikia tu ni hapa, lakini mimi naona manager akakuja ananichukua mimi sione kabisa kama kuna karibu na huyu hata nika.
Umeona
Nyoshi wewe makengeza wewe.
No, mimi nikaka mtu kweli. Mimi taficha nini?
Mwacha aseme ukweli.
Mimi siwezi, mimi sionake kitu moja moja. Mimi namuona iko mara nyingi na nani Kiba eh? Huyu Kiba nani Kibaka. Sijui mutaka. Ya, lakini kwa makisi yote sijawahi kuona kabisa ile kitu kusema kama ama kususpect. Labda na mpromote mwili sijue. Ya, lakini sijue kabisa.
Hizo ndo shutuma ambazo ndo habari ambazo ziko mjini Dina.
Umeona Nyoshi?
Sasa ubaya wa Maua huwa hakubaliki.
Maua kwa mtu mzima ambaye una akili zako na ufahamu wako, utakuwa umeondoka na kitu.
No, unaona Maua, unaona hawezi jo, unaona mimi naweza kusema Maua kama ni musiri ni vizuri sana. Unaona mapenzi yengine sio paka jamii yote ijue. Mkakuja kuachana
Yes.
Kwa ndo maana hata na meneja wamekuwa siri sana.
hata kama uko siri ni vizuri sana. Unaona hii mambo
Kitu gani Maua unaenjoy kwa meneja?
Umemsikia Nyoshi lakini?
Nimesema kitu gani ambacho unaenjoy kwa meneja?
Maua unaona, ngoja Nyoshi unasema ikiwa siri ndo vizuri eh?
ikiwa siri ni vizuri. Unaona mambo pia ya media leo mtaanza kutrend kwenye mitandao kama alikuwa kama mnaongelea vitu vingi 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 hapa. Baada ya miezi miwili mnakuja kuachana na kwa hivi unabaki tu story. Lakini kama nani Maki ni mpenzi wake, kama wanafanya siri,
Ndio.
Ni vizuri.
hata mimi nimefurahi sana.
Cheleko, cheleko.
Ndio. Na ndio maana
Nimefurahi sana.
Basi tumalizie na chuchumaa kama vipi.
aliposti akasema ndoa lini?
Ndivyo iweka chuchumaa hapo.
Jamani.
Mfanye hivyo hivyo siri sawa? Weka wimbo.
Maua kwa msiri hivyo hivyo lakini usiri.
Na Dina hata wewe.
Mmependezana sana
Uwezo anaweza. Unaona kitu hata mimi nalifurahi sana. Mimi nikizani Maua tumekutana kwa mimi nilikuwa namsikia Hii nyimbo yako nani na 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 ile nyimbo yako hiyo.
Ipi hiyo?
Nyosha na vinanda.
Baby.
Ah, yokote.
Niruhusu nifana.
Ile nilikuwa nasikia, unaona mara nyingi mimi kwenye
Nyosha atatudanganya maana hiyo kote hajui.
nani?
Ametoa melody.
Ya nimetoa melody Ya maana nikasema nilikuwa nasikia ile nyimbo, akini naweza kuwa na wale vijana wangu kusema Bongo Flava sana.
Hajaimba wimbo.
Nauliza huyu ni msanii gani? Wanasema ni Maua Sama. Unaona nikasema Maua Sama jo nani? Huyu msanii mkubwa sana, anajulikana sana, anapendwa sawa. Sasa sijue mara kwanza nimekutana naye pale, alikuwa kwenye baa mdogo yangu pale Mikocheni, nikamwona akakuja, tulifanya kipindi. Kumbe anashakuwa na idea ya kufanya mimi na mimi niko na idea ya kufanya naye. Uko unaelewa? Nikamwambia mimi niko nataka nifanye na wewe nyimbo. Kumbe tayari yeye anesha kujipanga tayari. Yeye akasema tena mimi napenda kufanya wewe kazi sana. Uko unaelewa? Lakini tukakutana naye tukafikia kufanya. Mimi naweza kusema kwa Maua, mimi namuona iko tofauti na unaona mimi wakati aine kana na contact watu wengi sana, hata kama sijafanya nyimbo nime contact watu wengi sana, lakini Maua ni mzungu. Maua ni mzungu na nipenda sana maana unaona kwanza ni mtu mmoja mstaarabu.
Yaani unahisi unapata kichwa kikubwa.
Ana tuseme ile ana maringo.
Kichwa kinataka kuanguka.
Unaona ana maringo kabisa, ajioneshe kama unaona yeye yuko kama mimi. Mimi niko star, niko jina kubwa, najulikana dunia nzima.
Ndio.
Katika 100% dunia nzima naweza kusema hata 20 najulikana.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Unaona, lakini unakutana Maua wakati unakaa naye anajishusha chini. Kama wapia mimi nikaka najishusha Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu.
Ndio maana hata juzi nilikuwa kwenye gari nikamuuliza Maua, wewe umepata shida kimziki, Akaniambia wewe napata shida sana. Nikasema ndio maana, lakini wale wenye wakupata shida kimuziki alibuka tu akapata hela moja kwa moja. Wanaringa sana.
Sana, wanajishongondoa.
Wanaringa sana. Lakini ukikutana mwenye alipata shida kimuziki, tuko wengi hapa, utakutana ni wastaarabu sana. Ndio maana alimuuliza umepata shida, sema nimepata sana. Ndio maana uko mstaarabu sana. Kwa sababu sisi watu wenye tulipata shida kimuziki, tunajua kama mwenzako akakuhitaji, utamsaidia haraka haraka, unakuwa mwepesi.
Unakuwa mwepesi kumsaidia.
Lakini wale wenye walibuka moja kwa moja anapata saa ingine pake yake haraka haraka. Utasikia dola 10,000. Utasikia dola 5,000.
Anakuwekea uzito.
Ama atakupatia namba ya simu, unakuwa unapiga simu apokee. Maana atakwambia nipatie pia namba yako, akaona jina yako anaona kama ni shetani.
Nyoshi bwana, yaani Dina muongeaji sana. Nyoshi kitu ambacho
Anaona shetani huyo anapiga simu.
Shetani anapiga simu, lakini kuko watu wengine no, kuko wasanii wengine kama ukapigia simu wapo wapo, unaona kama Mwana FA ni mzungu, unaona kama AY ni mzungu, watu wengine kina Maua Sama, kina una weko nasema ni baadhi ya wasanii wengine wenye ukampigia simu unaona kama ni shetani ndio anampigia.
Mwana
Anaikimbia simu.
Anaikimbia, anaona namba yako hivi anakimbia, anaona ni shetani. Lakini kuna wengine mimi nikaka nasema unaona anajua kama Yesu mtaalamu labda kaingia na mtu kwenye studio atakuelekeza vitu vingi sana. Kumbe mimi mwenyewe mimi simbe muziki, lakini watu wengi wameshangaa, niko napata pongezi sana sana, Nyoshi umebadilika sana, haujaimba sauti kali lakini unaimba kabisa vizuri.